Harmonize ameweka videos kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story akisikiliza nyimbo za 20%, msanii ambaye amekuwepo kwenye game kwa muda mrefu sana, ingawa miaka ya hivi karibuni hujamwona pengine akifanya vizuri kama ambavyo ilikuwa kipindi cha nyuma. Utakumbuka 20% alishawahi kushinda tuzo 5 mfululizo, yani tuzo 5 kwa mara moja kupitia zile tuzo za kipindi kile za Kili Music Awards. Kwa hiyo ni miongoni mwa wasanii ambao wametengeneza historia kubwa sana katika muziki wa Bongo Flava na amekuwa akisifika sana kwa nyimbo zake za kuelimisha. Sasa Harmonize ameweka video kadhaa kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story. Kwa mfano kuna hii video moja hapa, alikuwa anasikiliza moja ya ngoma za 20% akaandika best song 20% of all time. Kuna hii nyingine pia akaiweka, akaja kuweka video, ameweka nyingi nyingi tu. Kuna hii moja akaandika call me new 20%, kwa maana kwamba yeye ni 20% mpya. Akaja akaweka nyingine hii kama anashangaa hivi namna ambavyo ngoma za 20% zilivyokuwa kali, na hapo chini kwenye speaker unaona kuna hizo chains ameweka zinaonekana hapo, saa na vitu kama hivyo. Akaweka pia video kama hii hapa, amekuja kuongeza nyingine na nyingine na nyingine. Hii hapa ameandika legend, akaweka emoji ya crown kumaanisha kwamba mkongwe, au sio? Ameweka video nyingine hizi, kuna hii moja ameandika siku nitakayokanyaga ardhi ya Tanzania hata iwe usiku wa manane, I'm going studio with my brother 20%, it's a dream for me. Kwa maana ya kwamba siku atakayoshuka Tanzania akitokea huko nchini Marekani ambako unafahamu anaendelea na hatua yake, hata kama ni usiku wa manane, anasema akishuka hapa Tanzania basi lazima aende studio kufanya kazi na 20%. Anasema hii kwake itakuwa ni ndoto, yani ni ndoto imetimia, au vipi? Utakumbuka Harmonize amekuwa na huo utaratibu wa kufanya kazi na wasanii wa zamani. Kiuchila pia ambaye alimrudisha akampa mpaka gari akafanya naye ngoma kadhaa, na uliona namna ambavyo pengine Kiuchila pia alienjoy kipindi kile kufanya kazi na Harmonize. Kwa hiyo hii sio mara ya kwanza kwa Harmonize kuchukua time yake kuwashirikisha hawa wakongwe kwenye kazi zake za muziki. So ameweka hizo video na kuandika hichi kitu ambacho akisema kwamba siku atakayoshuka hapa Tanzania basi moja kwa moja atakwenda studio kufanya kazi na 20%. Kuna video nyingine ameendelea kuziweka hapa, zote hizi akiwa anasikiliza tu ngoma mbalimbali za 20%. Hii moja amenyosha mikono juu kwamba haamini hiki anachokisikia, ni kama ana appreciate tu, anaonyesha namna gani ambavyo 20 aliweza kutengeneza mziki mzuri kwake yeye na kumpa heshima kama hii, au sio? Ameweka nyingine pia, kuna hii moja imeandika wenye vipaji wengi mafukara 20%, akamwekea pia emoji ya crown. Ameendelea pia kuweka video nyingine, kuna hii moja ameweka screenshot ya wimbo wa 20% unaitwa Mama Neema. Kwa wale ambao wanaifahamu hii ngoma ni miongoni mwa ngoma ambazo zilifanya vizuri sana. Alafu akaandika my brother man, I know you are ready for that ish 20% na Tembo, I can't wait, au sio? Kwa hiyo hapa anaendelea tu kuweka wazi kwamba hiyo kolabo yao inakuja. Ameweka video nyingine, amesema kama unataka kujua nilipotokea basi angalia hii video, kila utakachokiona ndo njia nilizopita Konde Boy hadi kuja kuwa teacher, na ndio maana naitwa Jeshi. Hapa ameweka screenshot ya video ya 20% ambayo inaitwa Maisha ya Bongo. Ameweka pia sehemu nyingine hapa ngoma hiyo hiyo Maisha ya Bongo, na hapa ameandika maelezo mengi sana, at least kuelewesha watu ambao maybe hawajui baadhi ya vitu ambavyo Harmonize amevipitia kwenye maisha yake mpaka leo hapa amefika. Ameandika kutokana na hali ngumu ya maisha, wakati tunalala chumba kimoja mimi na mama yangu na baba yangu Wakambo, my sister Mwajuma, Mbagala Mpondani, nilishawishika na rafiki yangu anaitwa Alim, tukaenda kuiba nondo kwenye nyumba ambayo haijamalizwa kujengwa na mfanya biashara fulani hivi, ila alimkabidhi mwanajeshi anaitwa Baba Jaki pale mtaani amlindie. Sasa mbaya zaidi tukaiba nondo, alafu mwanangu akajisaidia kabisa hapo hapo. Asubuhi tuligundulika tulipigwa nusu kufa, mama yangu akazimia. Oya, msipige wezi mtaani, wengine ni wahangaikaji tu. So anasimulia hapa historia yake kwamba kuna kipindi kutokana na ugumu wa maisha yeye na rafiki yake walikwenda kuiba nondo kwenye nyumba ambayo bado haijamaliziwa kujenga. Alafu mbaya zaidi, mlinzi aliyekabidhiwa kuilinda hiyo nyumba ni huyo mwanajeshi. So anasema wasipige wezi kwa sababu kuna wezi wengine ni watafutaji tu ama wahangaikaji. Anyway, maneno yake ameandika mwenyewe. Kuna hii moja ameweka ngoma ya Bange Bange ya 20% alafu akaandika bange bange bange, akaweka emoji za kucheka. Na huku mbele ameendelea kuweka masuala ya mahusiano. Nimeona ameweka hii picha ya na Real na Aika, alafu akaandika teachers, akaweka emoji za mkopa hapa akimaanisha kwamba hawa ni walimu wa mapenzi. Kuna hii nyingine ameandika you will see me there soon, love is a beautiful thing. So maybe tegemea hivi karibuni kumwona Harmonize akimtambulisha mwanamke wake kwa sababu anasema love is a beautiful thing, na inaonekana Aika na Nahreel wanamuinspire kwa namna moja ama nyingine. So achana na hiyo story ya Nahreel na Aika, kikubwa hapa kinachozungumza mahali alichokiandika Harmonize ni kuhusiana na collab yake inakuja kati yake na msanii 20% ambaye nimekueleza amekuwepo kwenye game kwa muda mrefu na ameshafanya mengi makubwa sana yaliyomtengenezea heshima, ingawa miaka hivi karibuni ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa hawafanyi vizuri sana, labda kwa kuwa kimya. Kama unakumbuka kipindi ambacho 20% ameshinda zile tuzo 5 za Kili Music Awards, alipotea kwenye muziki, alikaa kimya kidogo pale, hakuendelea tena kutoa kazi kama ambavyo alikuwa akifanya kabla ya kushinda tuzo. So unafahamu tena muziki unabadilika, wasanii wanakuja wapya, mambo yanayo yanakuwa mengi. Mwisho wa siku ndo hivyo, 20% sasa hivi yupo, lakini sio miongoni mwa wasanii ambao pengine wanafanya kazi back to back ama kwa nguvu ile ambayo alikuwa anaitumia mwanzo. Utafahamu pia kuna siku alikuja hapa SNS akamtambulisha msanii wake na nini, kwa hiyo naye pia amekuwa akijaribu kushika vipaji vingine vipi ambavyo bado havijapata nafasi kwenye hii game ya hapa Bongo. So Harmonize ametangaza kazi hii inayokuja kati yake na 20%. Unategemea nini humo ndani? Ukikumbuka kwamba Harmonize hivi karibuni ametease ngoma yake inaitwa Dunia. Hiyo ni ngoma ambayo kwa kionjo hiki kifupi alichokiweka ameimba masuala ya namna ambavyo vitu vizuri vyote vinachukuliwa ni vya kishetani, na ukiangalia ni kama wimbo fulani hivyo mafunzo, kitu ambacho pia 20% amekuwa akikifanya. Yani asilimia kubwa ya mziki wa 20% ni mafunzo. Amekuwa akiimba vitu vya kuelimisha, kufundisha sana jamii. Ni nadra sana kuona labda akiimba vitu nje ya hapo. Ni mapenzi kidogo kufundisha, na inawezekana pengine experience ya maisha aliyopitia imemjenga yeye kuwa anaimba vitu kama hivyo. So Harmonize pia ukitazama hata ngoma yake ya Dunia unaweza ukasema imekuwa inspired na mtu kama 20% ama muziki wa 20%. So tusubiri nini ama nini ambacho tunategemea kutoka kwenye ngoma hiyo ya kwake Harmonize akiwa na 20%? Nitapenda nione hapo kwenye sehemu ya comments, comment yako, nini ambacho unakiwaza, nini kinakujia kwenye akili yako ukisikia collab kama hii inataka kutokea. Nitapenda kusoma comment yako, lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube make sure una subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.